Mradi wa daraja jipya la Selander wachanja mbuga. Asilimia 56 ya mradi umekamilika huku kazi ikiendelea na kuleta matumaini mapya ya kupungua kwa msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Mwandishi wetu Darlene Saidi anatuarifu zaidi.
Huu ni mwonekano wa daraja la sasa la Selander. Lakini ndani ya miaka 5 ya serikali iliyopo madarakani imefanikiwa kuja na mradi mpya wa kisasa wa ujenzi wa daraja jipya la kisasa la Selander, na hapa kazi inaendelea. Daraja hili linatajwa kuwa suluhisho la tatizo la foleni kwa wanaoingia na kutoka katikati ya jiji.
Mpaka sasa tuko tunafanya structures kwa sababu kazi ya upande wa chini tumeshamaliza. Kwa hiyo tunaendelea na structures ambayo ni kuandaa mapylons, tunakamilisha na tunaenda vizuri. Daraja hili litaunganisha barabara moja ambayo ni barabara mpya kutoka inaanzia Aga Khan kwenye roundabout na inakuja kwenye daraja ambayo tunaita abutment 1. Lakini pia mwisho wa daraja itakuwa ni barabara ambayo inaunganisha Kenyatta, lakini kuunganisha pia Toure Road mpaka Coco Beach.
Mradi huu pia haukuwasahau wahandisi wanawake ambao miongoni mwao wapo wanaosimamia, huku wakiipongeza serikali kwa kuwapa nafasi.
Tunahamasisha wasichana katika mashule kujikita katika masomo ya science na hisabati pia, ili baadaye katika sekta ya ujenzi tuweze kupata wanawake wengi, wataalamu wengi wanawake katika sekta hiyo, kwa sababu imekuwa ni changamoto kwamba wanawake wengi wanakimbia masomo ya sayansi na hesabu, na hivyo tunakuwa na upungufu mkubwa katika sekta ya ujenzi, mfano uhandisi, usanifu majengo, wakadiriaji majenzi na wengine. Kwa fani zile za sayansi tunakuwa na wataalamu wachache wa kike. Hivyo wizara kama wizara iliona ni vyema kuongeza ushiriki wa wanawake katika sekta hiyo, na ndio ikaanzisha hicho kitengo kwa ajili ya kuhamasisha ushiriki huo.
Ningependa kutoa pia shukrani kwa serikali yetu kwa kuweza kutuwezesha, kutusaidia kuleta miradi kama hii na kutupa fursa sisi kama wanawake kushiriki katika miradi hii tukiwa katika ngazi pia za juu za kusimamia mradi. Na vile vile ukiacha sisi ambao tumeajiriwa kwenye kampuni hii, pia serikali imeweza kuleta pia wanawake au mainjinia wengine kutoka katika institution tofauti za serikali kama Wizara ya Ujenzi. Kuna pia mainjinia ambao wanaletwa pia na ERB wanawake, na kwa ujumla wao wako 11, wote wameletwa hapa kwa ajili ya kupata fursa ya kujifunza ya nini kinaendelea katika ujenzi wa namna hii.
Tuwape rai wanawake wazidi kujitokeza. Serikali imetenga asilimia 30 kwa ajili ya makundi maalum, ambayo asilimia 5 ni kwa ajili ya wanawake. Hivyo wajitokeze waombe zabuni.
Ujenzi mpya wa daraja la Selander unatarajiwa kukamilika mwaka 2021 ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya dola milioni 107. Kutoka hapa katika eneo la ujenzi, jina langu Darlene Saidi, TBC.